Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, ambako maonyesho ya Nane Nane kitaifa mwaka huu 2023 yanafanyika hapa. Hivi sasa basi tumefika hapa zilipojipanga taasisi za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tumefika hapa mahususi kabisa ili tutembelee Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kama unavyofahamu kwamba wao wamekuwa wakibuni kwa kushirikiana na wanafunzi wao zana mbalimbali au mashine mbalimbali ambazo zinamsaidia mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi katika kuhakikisha kwamba shughuli zao hizo za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi zinakuwa rahisi. Lakini wameenda mbele zaidi, wamekuwa wakibuni mashine ambazo zinawasaidia wajasiriamali ambao wamekuwa wakisindika mazao ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Nikukaribishe basi uwe na mimi katika banda lao. Tunaenda basi kuzungumza. Hawa ni wanafunzi ambao wanahitimu digrii zao za uhandisi wa mitambo, lakini uhandisi wameamua kubuni mashine mahususi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, karibu uungane nami.
Kwa majina naitwa Hytham Wilfred Kerege. Ninapatikana, tuko kwenye maonyesho ya Nane Nane kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 kutokea fani ya uhandisi wa mitambo. Kila mwanafunzi pale chuoni kwetu ana jukumu la utengenezaji wa project akiwa mwaka wake wa 4. Hivyo mimi nilikuja na idea ya kutengeneza hii mashine ambayo inaitwa mashine ya kusaga na kukoboa, ya kusaga na kuchanganya nafaka. Hii mashine inasaga nafaka mbalimbali kama karanga kutoa peanut butter, inasaga pia korosho kutoa ile cashew nut butter. Hii mashine niliwaza kutengeneza hii mashine kutokana na changamoto wanazozipitia wajasiriamali wengi hapa Tanzania, hasa ukanda wa Kagera na Geita, ambapo niliona karanga zao zinakuwa ngumu sana na utengenezaji wao ni mgumu. Hivyo nikaona nije na idea ya utengenezaji huu wa karanga kutoa ile peanut butter ambayo smooth. Wengi tunapata shida kununua peanut butter ambazo ziko nje, zinakuwa ngumu na sio laini. Kwa hiyo hivyo mimi niligundua ile mashine ili kupata ile smooth peanut butter kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali wetu pia kupata ile quality ya peanut butter kwa ajili ya kuweza kuuza kuliko kuimport vitu nje. Tunaweza sisi tunazalisha karanga kwa wingi, tuna uwezo wa kutengeneza karanga na kutoa ile product ya peanut butter. Utofauti wa mashine yangu na mashine nyingine, hii mashine ina control panel ambayo inasaidia mota against kinyume na overload na overcurrent. Umeme unazidigi majumbani na inapelekea kuunguza nyumba au kuharibu mashine. Kwa hiyo hii mashine inasaidia sana katika kuondoa hizo vitu vya kuunguza nyumba majumbani kwetu na kupata madhara, kuharibu mashine au kumharibu yule anayepaleta ile mashine. Faida hii mashine inafanya kazi kwa urahisi na pia inafanya kazi ya kusaga ile karanga zetu kwa dakika chache sana. Kwa dakika 10 unapata ile smoothness yako ya karanga. Kwa hiyo itawasaidia wajasiriamali kwa wingi na pia urahisi wa kuioperate hii mashine ni mrahisi sana. Wito wangu kuomba wadau mbalimbali na serikali kusupport vijana kama sisi tunaotengeneza hii mashine ili kuweza uzalishaji wake uwe bora na uzalishaji wake uwe, upatikanaji wake uwe kwa urahisi ili kuweza kupata kuwainua wajasiriamali wetu hapa Tanzania kwa hali ya urahisi na upatikanaji wake uwe kiurahisi zaidi. Ndoto yangu kama mhandisi wa mitambo nayetarajia kuhitimu mwaka huu ni kuendelea kuzalisha hizi mashine ili upatikanaji wa mashine uwe kwa wingi Tanzania, ili kuwasaidia wajasiriamali wa kati na upatikanaji pia wa peanut butter hapa Tanzania. Mashine hii pia sio kwa ajili ya karanga tu peke yake. Una uwezo wa kusaga pia korosho kupata cashew nut butter ambayo inasaidia sana kwa ukuaji wa watoto wetu na vijana. Na pia inaweza ukasaga uwele, unaweza ukasaga ngano, wewe unaweza ukasaga pia ule unga wa mchele kwa ajili ya kupata ule uji unaotumika kutengenezea vitumbua. Hii peanut butter inayozalishwa inaweza ikasaidia kwa ukuaji wa watoto kipindi unapokoroga ule uji wa watoto unaotengenezewa. Pia wazazi wengine na wapishi wote wanaotumia kwenye kupikia mboga, kulia mikate majumbani kwetu. Asante.